Hii ni ligi ya daraja la 4 wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Na katika kuunga juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan za kutangaza nchi hii hasa katika sekta ya utalii, Hifadhi ya Taifa ya Mkomanzi imechangia zawadi mbalimbali katika ligi hii, lengo likiwa ni kutoa elimu ya uhifadhi kwa wanamichezo wanaojitokeza katika mashindano hayo.
Sisi tumeona ligi daraja la 4 ambayo imechezwa katika wilaya ya Same ni fursa kubwa kwa hifadhi, kwa maana ya inakusanya watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumetumia fursa hii kutoa elimu ya uhifadhi kwa jamii ambayo inazunguka katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Wilaya ya Same ina vijiji 19 ambayo imepakana moja kwa moja na hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Kwa hiyo vijiji hivi wakati wanacheza mechi mbalimbali, hifadhi ya Mkomazi ilipata fursa ya kutoa elimu ya uhifadhi kwa jamii hii. Lakini sambamba na hiyo, tumetumia fursa hii kuhamasisha jamii na watu wote ambao wameshiriki katika mechi hizi kutembelea hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya filamu ya Royal Tour ambayo yeye alikuwa ndio star namba 1. Kwa hiyo ili kuunga juhudi hizi za Mheshimiwa Rais na sisi hifadhi, lakini pia jamii ambayo inazunguka katika hifadhi hii na watu wengine kwa ujumla, tuunge juhudi hizi kwa kutembelea hifadhi ya taifa ya Mkomazi.
Kama tunavyojua kwamba michezo inakusanya watu wengi, inakusanya vijana wengi, na vijana ndio rika la sasa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha vijana kwamba na wenyewe wanahitajika au wanahitajika katika kushiriki katika shughuli za uhifadhi ili kuhakikisha kwamba hizi rasilimali tunazitumia sasa zinatunufaisha, lakini pia tunahakikisha kwamba kizazi kinachokuja wanazikuta.
Poland Kiufunda ni katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoani Kilimanjaro.
Kwa kiasi kikubwa hifadhi imejitahidi kujitokeza, kwa maana kwamba haya mashindano yamekuwa karibu ya mwezi mzima, na hifadhi imejitokeza kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wamefadhili haya mashindano, kama kuna jezi ambazo zimetolewa, kuna kombe imetolewa na zawadi kedekede ambazo kama hifadhi imeweza kufanya. Kwa hiyo nafikiri ni jambo kubwa ambalo wamelifanya, linastahili kupongezwa na wanatakiwa endelee kufanya zaidi na zaidi ya yale wamefanya, kwa maana kwamba kinachofanyika mpaka sasa hivi ni jambo kubwa sana, na leo tunahitimisha ligi hii katika level ya wilaya. Ni jambo kubwa sana wamelifanya, na nafikiri tuwaombe wadau waendelee kujitokeza, na hata hao ambao wameshajitokeza waendelee kuunga mkono juhudi hizi za kuhakikisha soko linaendelea.
Tunayo ligi daraja la 4 kwa mujibu wa kalenda ya vyama vya soka vya wilaya, na ligi hii ya kwetu imeshirikisha vilabu 8 kwa mwaka huu. Tulikuwa na makundi mawili, kundi la upande wa magharibi na kundi la upande wa mashariki. Tulienda katika hatua ya makundi na baadaye nusu fainali, hatimaye leo tuko kwenye fainali ya ligi daraja la 4. Tumeviandaa kwa kila hali na mali kwa kutafuta wadau mbalimbali. Kama hivi leo tunaona tuna wadau TANAPA, mbuga ya hifadhi ya Mkomazi, tuko nao. Lakini pia tunaendelea kuviandaa vilabu vyetu kwa sababu tuna mashindano mbele yetu ya ligi ya mabingwa wa wilaya ambayo yatashirikisha wilaya zote za mkoa huu. Kwa hiyo tunaendelea kuviandaa kwa kiuchezaji kwa maana ya technical, lakini pia kuviwezesha pia namna ya kuweza kufika katika hayo mashindano kwa kifedha kwa kutafuta wadau mbalimbali.
Najisikia fresh kwa sababu kwanza tumepata ushindi. Japokuwa tulilemewa sana, lakini hatimaye Mungu kabariki, tumeondoka na ushindi huu. Kwanza nimejifunza michezo mbalimbali kwamba ligi kama hizi zinakuwaje, ikiwa mimi nasoma bado, lakini bado nishajua kuwa ligi kumbe zinakuwa hivi, zinakuwa hivi. Kwa hiyo nimeelewa kitu kikubwa sana.
Yani kwa ukweli Mkomazi, yani mkurugenzi wao, yani kwa kweli ashukuriwe kwa kile alichokiweza, kwa sababu yani mkono wake alioitia kwenye hii ligi umeleta hamasa kubwa sana. Na chachu ni kwamba ligi zote za wilaya mara nyingi zinaisha tu bila nanili yote, lakini yeye alivyoingia tu kuweka mkono wake na kuweka hizi zawadi pamoja na nanili zake hizi tumevaa hizi jezi, yani ni sahihi. Hata wadau wengine waendelee kujitokeza.